Friday ya 5 Select. Welcome so much kama ndio kwanza umetune ndani ya EATV unaangalia 5 Select with your girl Shami, Queen of 5 Select, and of course sasa hivi nina kaki kitu kinanikereketa. I've got to say, ni wale watu ambao wanapenda kucomplicate mambo. Mimi na King Sean I think tunaelewana hapa sasa hivi kwa sababu kuna watu ambao mambo madogo tu wanayapenda kuyakuza, kujifanya kwamba they are too professional, wanajifanya kwamba no, lazima tufanye kitu fulani. Yaani jambo dogo kwamba tusikilizane, tuelewane, fine, inaishia hapo, ni we call it a day. Lakini tusikia tupelekeshane, tujifanye tunafuata sheria. Unajua sometimes sheria imewekwa kwa ajili ya kuvunjwa, au sheria sometimes imewekwa kwa ajili ya vitu fulani tu, sio kila kitu ni kinafuata sheria kwamba lazima tupitie mlango huu kwa ajili ya kutokea. Sometimes ruka dirishani tu, toka. See? Yani I mean mambo madogo sometimes ni kudeal nao tu hivi face to face, ukimaliza fine unaondoka, sio mambo ya kucarry forward issue mnaizungumzia kuanzia asubuhi mpaka mchana, jioni, yani you're still holding it, like let it go. Vitu vidogo tu yani usivichukulie too serious, alafu usimpelekeshe mtu, cause if you do that unamharibia mtu siku, and some people are really good at doing that, making sure watu wengine wanakuwa na siku mbaya. It's not good, not good. I don't like that personally. Na mimi mtu akiniharibia siku, I have to make sure kwamba next time nitamharibia siku na yeye kwa sababu amenifanyia hivyo. Unajua, afu inakuwa inajenga beef in one way or another. So amenisikia. Amenisikia. So I think it's all good, si ndio? It's all good. We're all good.
Yeah.
Usisahau kupigia kura ngoma ambayo unadhani ni bora kuliko nyingine. A ni Davido If, alafu B Wizkid featuring Drake anakuambia Come Closer. Both ni bonge mmoja za songs ni mpya, sema kasoro ile ya Wizkid sio mpya sana, lakini ni mpya mpya bado. Alafu hiyo ya Davido He's Back. So niambie ni ipi ni bora kuliko nyingine. Usiharibu kura yako kwa kuandika Davido, no. Kama ni unamfagilia Davido andika A, kama unamfagilia Wizkid pamoja na Drake andika B kwa ajili ya kupiga kura yako and stuff like that. So niko na mgeni in the building, mambo?
Poa, mambo vipi?
Yes, watu wangependa kujua tuko na nani and kuanzia hapo tutaendelea.
Okay, it's your boy King Kapita, babe. King Kapita is back in town. Nilikuwa away kwa muda mrefu kidogo, ila Kapita ndo yule yule Kapita aliyefanya Kuna Tatizo Kwani au vipi? Nadhani ile nyimbo unaikumbuka, ilikuwa ni hit ambayo ilikuwa ni msemo kabisa East Africa nzima.
Yeah.
Yeah, so Kapita baada ya kuwa away for a while amerudi tena mjini yani. So it's like
Kapita kweli kwa miaka mitatu mpaka tuka miaka mitatu ni miaka mingi sana unajua eh?
sure.
Yeah.
Yeah, miaka mingi sana.
So what happened, watu wangependa kujua, like mtu aliyekusikiliza miaka mitatu iliyopita anataka kujua kitu gani kilitokea ukakaa kimya.
Okay. Unajua nilikuwa nafanya kipindi kile wakati nafanya music, nilikuwa nasoma pia, nilikuwa nasoma degree ya FM.
Okay.
Yeah, baada ya kumaliza degree ya FM nikaangalia kwanza channel mjini hapa nikaona kama bado ziko tight.
Okay.
Nikabidi niende South Africa, nikaenda kuongeza ujuzi zaidi. Yeah, nikaenda nikaongeza ujuzi nikasoma
Tukisema ujuzi tunamaanisha kwenye mziki ama kimasomo?
kimasomo, yes, kimasomo.
Yes.
Kwa sababu music is talent, you know? Like mi tayari, yani unajua kama ukifuatilia history, watu wengi ambao wana talent wakienda shule ndo they kill it.
Ni unadhani ama una uhakika na unachokiongea?
Yani na asilimia 80 afuatilia hata wasanii wa Bongo wote ambao walikuwa wanafanya vizuri, sitaji majina, ila fuatilia wote ambao walikuwa wanafanya vizuri alafu wakaenda Bagamoyo.
Okay.
What are they doing right now in this game? Alafu fuatilia watu wanaofanya vizuri katika hii game, wangapi wamesoma music? So kule nenda kwa ajili ya masomo. As you know, hii dunia unajua kwamba lazima pia uwe na plan B ambayo itakufanya maisha yako yazidi kwenda from one point to another.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ukiwa na talent hapo ukienda kusomea mziki unaua kipaji.
Sielewi, ni kama vile mtu akiwa na talent alafu akaoa, au mtu akiwa na talent alafu akaolewa and like aka make it serious as like his or her marriage, akaifanya kwamba it's something big kwake.
Wale umemwelewa? Ah, kwa ukiolewa ukioa talent inapotea.
Sijui, I don't understand. Unajua hii music,
Ah, Khadija Nito ameolewa unajua juzi juzi na anakaribia kupata mtoto. Ah, na ametoa ngoma moja. Okay. Nani tena? Mwana FA naye, Mwana FA alioa akatoa hii hapa Dume Suruali, si ndivyo? Ah, tusizungumzie ngoma gani imemfunika. So nimeona huyo ameoa Tiki. So nani tena ameoa hapa akatoa ngoma? Anyway, so ni Tundaman.
fuatilia wote waliooa. Ni kwamba mtu wa kwanza ambaye alioa tu, alafu sisemi kwa ubaya, ila it's something ambacho kinaongeleka street, sawa eh? Inspector Harun,
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba wewe hutaoa kwa sababu hutaki kuua kipaji chako, si ndivyo?
No. Mi nitaoa na kipaji changu kitaendelea kuwa pale kwa sababu mimi maisha yangu nategemea pande mbili. I have my talent na pia na elimu yangu ambayo saizi na kampuni kabisa na Iran, Kapita Technology. Yes. So I'm not worried.
Kwa hiyo siku huyu jamaa anaoa basi tutajua kabisa tumempoteza kwenye game la muziki. So hatutauliza mara mbili and stuff.
I didn't say that. No. I didn't say that. I didn't say that.
Alright, poa. From nani bonge la hit song pamoja na Godzilla.
Yeah.
Umejipangaje kwa ajili ya kuicover that up? So unajua lazima ukija na comeback baada ya miaka 3 iwe better kuliko ile ambayo ulifanya, si unajua?
Sure.
So hii comeback ya sasa hivi umejipangaje nayo?
Unajua pamoja nilivyokuwa nasoma South Africa, pamoja nilikuwa naangalia music unavyoenda kule, na pia Tanzania nilikuwa nafuatilia pia music inavyoenda. So nilikuwa naangalia pia tempo inavyobadilika, na hata nyimbo niliyoifanya beat ilitengenezwa Tanzania, lakini nikarekodia South Africa.
Alitengeneza beat kuna nani?
Ni John B kutoka Grandmasters Record Arusha. That's my brother, man.
Yeah, true that, true that.
Yeah. So he's like, "Ah, bro, hey, unafanya nini sasa?" Nikamwambia, "Mzee, kama shule imenitight hivi." Akaniambia like, "Ah, but you're coming back, yeah?" Nikamwambia, "Yeah, narudi." Akasema, "Why can't you come up na kitu kingine alafu yeah, he said welcome back." Akaniambia chorus inamweka Cannibal kutoka Kenya mwaka jana.
Huu ni mwaka huu? Mwaka jana, okay.
Yes, yeah. Akaniambia akaika chorus, akanifanyia mpango yeye mwenyewe na Cannibal wa Kenya.
Okay.
Akarecord chorus, wakanitumia kule nikafanya verse. Yeah, it started like that.
Okay, mpaka ngoma yako imetoka hivi na mikono ya watu wengi, yani kuanzia hii imetumwa kule South Africa akafanya hiyo, akaja mwingine huku Bongo. So hebu tupe hiyo series kwanza. Tupe hiyo series ya watu walioshika kazi yako mpaka imekuwa finalized.
Okay, kwanza ni thanks kwanza kwa wote ambao wameshiriki katika hii coming back yangu, kwa sababu alianza John B kabisa kutoka Grandmasters ya Arusha. I love you, brother. Alafu ikaja akanipa connection na producer wa South Africa ambaye nilienda kurekodi kwake.
Okay.
And then nikaanza kushoot video, na kule nilikuwa kama niliamua kufanya kama movement fulani kwamba kila ninapoenda na shoot kitu fulani, na nilipata support kubwa kutoka kwa Suma Mnazareti.
Okay.
So Mnazareti alikuja South Africa kule, kwa hiyo nilikuwa nimenunua kamera. So akaniambia, "Bro, kwa nini tusifanye kitu?" So akanishoot some clips in South Africa, tukaenda Botswana. Botswana ni jangwa.
Okay.
Yeah, so tukaenda Botswana, tukashoot kwenye jangwa. And then I came back to Tanzania, nikaona bado still hapa, pamoja na yote lazima niwe na flavor ya Tanzania.
Okay.
Then have to look nani alikuwa anafanya vizuri at that time, Jose.
Jose.
Yeah. So nikamfuata Jose, nikamwambia, "This is my clips, bro. Just surprise me."
So Jose umempa tu akafanya editing na nini?
Editing peke yake. And shout out to you, my brother.
Nice.
You did it well.
I want kazi yangu na mimi ishiko shiko na watu wengi hivyo, yani huyu ashike hiki, huyu ashike hiki, ashike hiki. Maybe si unajua, lakini wapishi wengi wanasikia wanasemaga uharibu nini? Chakula.
I don't know.
Anyway, nifungulie safe sasa hivi na point 6 za jinsi ya kuwa na furaha wakati wote katika maisha yako.
Friday, Funky Friday, Funky Friday.
Funky Friday ya 5 Select
Ni furahi.
Music. Welcome back in the building, guys. Na kuna hizi point ambazo they're really strong. Mimi mwenyewe nilivyozisoma was like amazing. Cha kwanza, usimchukie mtu yoyote no matter amekukosea mara ngapi. This is one of the formulas ama tuseme pillars za kufanya wewe hapo ufurahi katika maisha yako, kwa sababu it's really hard, lakini ukiweza kuimaster ukafanya kwamba umchukii mtu anayekosea mara kwa mara au kila siku, inakufanya unakuwa na mtu mwenye furaha katika maisha yako. Then kitu kingine unaambiwa ishi maisha ya kawaida regardless, well, let's say wewe una pesa sana, lakini ukiishi maisha ambayo ni ya kawaida in terms of unaweza kuishi kimaskini na pia unaweza kuishi kitajiri, unaweza kuwa mtu mwenye furaha. Lakini ukiwa unajitenga na watu wa class fulani afu una hang out na watu fulani tu, inaweza kukujengea tabaka katika maisha yako. Then something else wanakwambia tarajia baraka hata kama mambo yako ni magumu. You should always think positive kwamba jambo zuri litatokea someday au sometime, unajua kwako. Then kitu kingine unashauriwa utoe hata kama umenyimwa. Let's say wewe ulinyimwa kitu fulani lakini mtu akaja akakuomba na una uwezo wa kumpatia, unashauriwa utoe kwa sababu kutoa ni moyo. Alafu Mungu anakubariki pale ulipotoa, unajua, kuliko kupokea. So jaribu kutoa. Alafu kitu kingine, onesha tabasamu hata kama moyo wako unavuja damu.
It's really hard. Inawezekana umeumia sana, lakini usimfanye kila mtu akapata hiyo sumu ya wewe kuumia, unajua masononeko yako and stuff. Just chill, jaribu kutabasamu hata kama unaumia. That's how you heal. Alafu cha mwisho unaambiwa usiache kuwaombea wengine hata kama wewe bado hujajibiwa ombi lako. Yep. Inawezekana ukiwaombea watu wengine wanafanikiwa, lakini wewe ukiombea kwako hayafanikiwi as fast as wengine. So all you have to do is just keep praying kwa ajili ya wengine, alafu Mungu atakujibu ya kwako so soon, unajua. So it's very easy, alafu ni point ambazo mimi mwenyewe nimezipenda na nitazifanyia kazi in my life. Nifungie safe. Well, ni kitu gani cha muhimu ulichokifanya ndani ya mwezi huu? Kwa sababu mwezi wenyewe ndio huo umeisha. If in case you didn't know, ni tarehe 28 na ni Ijumaa ya mwisho ya mwezi huu. So hiyo ni chamba topic yetu ambayo nataka utume comment zako kwenye Facebook page yetu ukiniambia kitu gani cha muhimu ambacho ulikifanya katika mwezi huu. So kwenye mahackers sasa. Watu wengi wanakuwa hacked sana, unajua eh?
Yeah.
Kwanza uniambie ni kwa nini watu wanakuwa hacked? Ni vitu gani vinasababishwa mpaka akaunti yako inakuwa hacked? Za Instagram tukizungumzia specifically.
Okay. Kwanza kabla sijaanza hivyo, whoever watching this show right now, aende kwenye Instagram yake, edit profile, screenshot.
Okay.
That will help you one day.
Uscreenshot nani yako? Ile profile yako?
Yeah, go on your Instagram, edit your profile and screenshot.
Inasaidia nini?
Because most of the people ambao wamefungua Instagram, hawajui hata email aloweka.
Yeah, wengi wengi ukishafungua hata wanashika tu password.
You understand? Yeah, password peke yake. So the day ambayo hata akisahau tu password akumbuke like, "Ah, what email was that?" Alafu most of the people unakuta walifunguliwa email na watu wengine, you understand?
Yeah.
So today as Kapita is here, fanya hivyo nilivyokuambia sasa hivi.
Kwa hiyo lengo la kuscreenshot ni kwa ajili ya kuchukua ile email.
Kwa sababu so email peke yake, all the information I will need them the moment ambao utakuwa uko stuck out.
Okay.
You understand? Kwa sababu unakuta mtu anakuja kwako, ah, Kapita, Kapita, like I've been hacked au I cannot log into my account. Then namuuliza, "What's your email?
Ajue.
What's your number ambao uliweka pale?" "Ah, sijui ilikuwa namba ya zamani, I don't use that anymore." And I'm like, "Your username is this one."
Yeah, inakuwa ni ngumu.
Asa na uhakika gani kama namsaidia mtu ambaye is like yeye mwenyewe kweli, you understand?
Ni yeye, inawezekana unamsaidia hacker.
Anaweza kuta yes.
Oh my God.
And that comes so many times. Unakuta mtu anakuja, yeah, kumbe mtu anayemsaidia.
Kumbe unamsaidia hacker? No way.
No, it's like maybe kama wewe sawa.
Okay.
Like sifahamu ya Instagram, let's say kama sijui, oh yeah, at least naijua. Sasa mtu ambaye sifahamu, sawa.
Okay.
If you have problems with, mtu anakuja kwangu ananiambia like, "Hey, my account, I've been logged out, I cannot log in."
Okay. Yeah.
So mimi nitaingia tu kwenye system yangu, nitajitahidi, nita help.
Utamsaidia, yeah.
Nikimpa kumbe yeye tayari amesha nini?
Ameshaniibia mimi account.
Yes.
Okay, sababu za kuibiwa account mara nyingi zinakuwaje? Alafu kwa nini zinachukuliwa? Ni inakuwa labda ni personal issues au sometimes inakuwagaje?
Kuna so many the reason right now. Kwanza ni personal issues, unakuta kuna jinsi ambavyo mtu anaweza akahack Instagram. Sawa, kuna jinsi ambavyo mtu anaweza akahack Instagram. So vijana unakuta kama wewe uko na ugomvi na mtu, si ndio? Unakuja unaenda mtafuta mtu ambaye anafahamu, mtu wa IT, bwana nichukue ile account nimtese.
Yeah.
Other thing, sasa hivi kumekuwa market ya kuuza hizi page zenye followers wengi imekuwa ni kubwa. So wengine wana hack kwa ajili ya kwenda kuuza.
Yeah, kwa ajili ya followers na kuuza ndio.
Yeah, yes.
Hivi sasa mtu anachukuaje account ya mtu?
Njia zipo nyingi sana. Yeah, njia zipo nyingi sana.
Okay, tutaja kama tatu ambazo ziko very common.
Very common ni kwamba kuna sasa tukianza kusema sina kama kila mtu anataka kufanya. Okay, Instagram kuna njia, yeah.
Ah, yeah, kama ukisema hivyo inaweza
Instagram, yeah. Instagram kuna njia ambazo anafanya mtu kumsaidia mtu ambaye ameshindwa au mtu ambaye like it's a help thing kwenye Instagram ambao mtu anaweza akakitumia against akajifanya ni wewe and all that thing, alafu akawa amepata access kwa sababu what we deal with ni robots.
Yeah. Okay.
Umeshaelewa? Yeah.
Okay.
Other things ni kwamba hizi link ambazo mtu unatumiwa tu link uifahamu, like you just open it. Kama umeona sasa kuna ile link ambayo sijui share, sijui unajisajili alafu una share the link, wanavyo click watu wengi sijui ndo unapata hela sijui. Have you heard that?
Okay.
Some scam up shit.
Yeah, I think haijanifikia kwangu bado.
Yeah, ni scam fulani ambazo watu wanatuma like
Kwa hiyo hiyo ukibonyeza kuna possibility ya wewe kuibiwa account yako.
yes, kwa sababu what they do, hiyo iko siku nyingi sana kwa sababu kama zamani ulikuwa unasikia mtu unaweza ukaibiwa Benki, sijui your bank details.
Okay. Okay. Nice.
Yeah, unakuta una press the link afu ile ni unakuta yenyewe ni scam, yani ni kama virus zinaitwa oh God, jina nimesahau.
Okay. Ni spam. Like yeah.
Ile ambayo ikiingia, what it does just go into your computer or into your phone.
Jina hiyo hiyo hata ungekosea nisingejua.
It's like a virus. It's gonna fetch a certain information.
Afu inampelekea yule jamaa.
Yes, yeah, it's
Anyway, I think tutafuta siku nyingine tukae tuzungumze kiundani zaidi kuhusu Instagram.
karibu sana, karibu sana.
Na kwa sababu I'm sure users wengi wa Instagram sasa hivi wamepay attention. Ila right now tuende kwenye ngoma yako.
Pay attention, lakini sasa hivi na